Mheshimiwa Ulega, nimeamini jambo moja kwamba wizara au sekta za kiserikali nyingi hazina uzoefu sana kufanya biashara, na hata mimi nikija hapa huwa nashangaa kwa nini mpaka leo bado serikali inafanya hizi biashara. Lakini na ndio maana mnakuta hata majengo ya abiria yalikuwa machafu. Ukija hapa ni kama zimewekwa ng'ombe, lakini wameweka watu, lakini huku watu wanatoza hela, wana abiria wanalipa pesa. Sasa vile vitu vilikuwa vinaumiza ndugu zangu, kiasi kwamba hata wewe Mheshimiwa Waziri ulipoona mkaona haiwezekani, Mheshimiwa Rais aridhie tupate mkono kushoto wa private sector ambao wamebobea katika biashara ili shughuli hizi ziweze kwenda vizuri. Leo hivi vivuko ambavyo vinakuja hapa, yale mambo ya kujitetea tetea, oh, nimechelewa Kigamboni, siwezi kuvuka huku, yamekwisha. Kama nadaiwa deni upande huu, vuka ulipe. Kama nadaiwa deni upande ule, vuka ulipe. Kama una jambo lako upande ule, vuka. Na kama una jambo lako upande huu, vuka. Kwa hiyo jambo la kujitetea muda, jambo la kujitetea si kitu gani, leo linakwenda kuisha. Lakini wapo watu pia wachache ambao hawalitaki mema taifa letu. Wataanza kusema kwa nini tumempa Azam? Sasa wewe umewekeza kwenye bajaji, bajaji itapita hapa kwenye maji. Huyu amewekeza kwenye flotation law, sheria ya vitu vinavyoelea. Na ndio maana tunapotafuta nani awekeze, tukakuacha wewe wa angani, tunamchukua huyu ambaye amewekeza kwenye vitu vinavyoelea. Kwa hiyo ukiuliza kwa nini huyu, ni kwa sababu yeye amekwenda kwenye sayansi ya vitu vinavyoelea. Wewe umekwenda kwenye sayansi ya vitu vinavyotembea juu ya barabara. Sasa labda uwe Musa atakayepita kwa miujiza, ndio tunaweza tukakupa uwekezaji. Lakini tunawapa watu ambao wako serious, wako committed. Ah, kwa nini mnawapa Waarabu? Kwani ukipanda humu wewe unakuwa Mwarabu? Bakhresa ni Mwarabu. Bakhresa ni mzawa. Na hata hapa hapa sisi tuna rangi tofauti. Ukienda pale Iringa pale kuna mtu watu wanaitwa kina Asas. Wale ni Wahehe kama walivyo wengine, lakini sura ni weupe. Hata sisi ni weupe, lakini shida tu. Azam Marine oye! Mara nyingi mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Waziri, tumezoea kuwekeza vitu petipeti kwa kusikiliza makelele ya watu. Mimi nakupongeza sana kwa wizara hii. Tupelekee salamu kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Huu ndio uwekezaji unaojibu matatizo ya watu. Na Azam Marine hatujakuwa nayo hapa tu, zipo sehemu nyingi amewekeza. Kwa naomba tutumie fursa hii kujinasua kiuchumi kwa wale ambao kwa muda mrefu usafiri ulikuwa ni kikwazo. Leo Kigamboni inaunganishwa na Ilala kwa kutumia usafiri huu wa kisasa. Sisi tumepanda na Mheshimiwa Waziri leo atazindua, tutapanda tena. Mheshimiwa Waziri, umeona watu hawa jinsi walivyo wengi, wanahitaji commitment na seriousness ya uwekezaji, kwa sababu tukiendelea na ile michezo midogo midogo, mara tiketi hamna, mara mtandao umezima, mara hela imepokelewa keshi, hiyo ni michezo ambayo haitakiwi kuwepo hapa. Tuwape watu wawekezaji. Na jambo langu la mwisho, Mheshimiwa Waziri, nalopenda pia kushauri mbele ya wenzangu hawa, TANROADS ina road reserves, ina hifadhi ya barabara ambazo kwa muda mrefu tumezifanya kuwa ni mapori ambayo wala hayapendezeshi miji yetu. Kwa mfano, leo ukienda pale Selander Bridge utaona pale kuna hifadhi ya barabara TANROADS, lakini zaidi pia kuna eneo jingine ambalo watu wa jiji wanahusika, watu wa ardhi wanahusika na watu wengine pia wanahusika. Maeneo kama yale, watu walio serious kama hawa tuwape wawekeze pale. Tuna hii barabara inayotoka Tegeta Bunju kwenda mpaka Kigamboni. Tunahitaji speed boats zitumike kama daladala. Mzee Bakhresa, karibu ili uweze pia kuwekeza huko. Watu wetu tupunguze foleni kwenye barabara Tegeta, uweke hizo speed boats angalau upate hela na sisi tupate hela. Iwe ni win-win na sio win-lose. Mmenielewa? Sijui nimeongea Kiingereza kigumu.